Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ndugu zangu Waislamu, tutaanza kuzungumzia kuhusu sala kuanzia mwanzo wake, baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kuyazingatia. Miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu ndugu zangu Waislamu kuyazingatia katika swala ni nguo ambayo Muislamu anaivaa, nguo ambayo Muislamu anaivaa anapokuja kuswali. Na jambo la kwanza kabisa ni Muislamu kuelewa ya kuwa kustiri aura ni katika masharti ya swala. Kwa hivyo Muislamu anaposwali sawa sawa, awe ni mwanamme ama mwanamke, na uchi wake uko wazi, sehemu yoyote katika uchi wake uko wazi, kusudi swala yake huwa inabatilika, haisihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na Al-Hakim na Baihaqi na Ibn Khuzaima, hadithi sahihi, wengine wakasema ni hasan. Mtume anasema la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimarin, Allah hakubali sala ya mwanamke aliyebalighi mpaka awe amejitanda vizuri kichwa chake, yani kumaanisha ya kuwa awe amejistiri inavyotakiwa. Na hii ina maana kuwa Muislamu anatakiwa kabla kuja msikitini kutoka nyumbani kwake ajitazame alivyovaa. Je, vazi alilolivaa ni vazi ambalo lastahiki mwenye kuswali alivae ama halistahiki? Kwa hivyo akiona kuwa kuna kasoro anatakiwa arekebishe. Wasuilat Ummu Salama, Ummu Salama aliulizwa, madha tusalli fihi almar'atu, mwanamke anatakiwa swali akiwa amevaa kitu gani? Minathiyabi, katika nguo na vazi ambalo anatakiwa avae. Faqalat, akasema fil khimari wadir'i as-sabighi, akasema kuwa mwanamke atakiwa aswali akiwa amevaa khimar, kishungi, kile kitambaa cha kichwa, wadir, na pia avae kanzu ama wenyewe anaita dera, yani nguo pana ambayo anaivaa, ama rinda, naita rinda, yani avae rinda. Kanzu ni lugha tu, lakini mara nyingi jina hilo tumika kwa vazi la mwanamme, lakini rinda ndio jina ambalo tumika kwa upande wa wanawake. Sasa mwanamke anatakiwa avae rinda lake zuri asabighi, ambalo ni pana, lamtosha vizuri kuanzia kwa upana na hata kwa urefu. Alladhi yughayibu dhuhura qadamaihi, nguo ambayo akivaa itatiririka chini mpaka ifunike nyayo zake, mpaka ifunike nyayo zake kiasi cha kuwa akiwa amesimama nyayo zake hazionekani. Wasuila alimamu Ahmad, na Imamu Ahmad aliulizwa, almar'atu fi kam thiyabin tusalli, mwanamke anatakiwa swala akiwa amevaa nguo ngapi? Qala, akasema aqalluhu, kwa uchache, dir'un wa khimar. Akasema kwa uchache anatakiwa amevaa rinda, ani nguo pana ambayo ni kuanzia juu mpaka chini, wa khimari, na kishungi, watughati rijlaiha, na kisha afunike miguu yake miwili, afunike miguu yake miwili. Wayakunu dir'an, na lile rinda ambalo atakuwa amelivaa liwe sabighan, ni pana na ni ndefu, yughati rijlaihi, Linafunika miguu yake miwili. Waqala al-Imam Shafi'i, na Imam Shafi'i akasema, wa 'ala al-mar'ati an tughatiya fi salati kulla shay'in ma 'ada kaffaiha wa wajhaha, mwanamke analazimika katika swala afunike kila kitu isipokuwa viganja vyake na uso wake. Kwa hivyo ina maana kuwa mwanamke anatakiwa anapokuja kuswali sawasawa ni msikitini ama nyumbani kwake anaposwali awe amejifunika hivyo. Ama kwa mwanamme, mwanamme anatakiwa afunike kuanzia kwa magoti, kisha kuendelea juu afunike mpaka kwenye mabega, mpaka kwenye mabega. Anasiswali mabega yake akiwa yako wazi. Ingawa kwa yule ambaye hawezi akafunika mabega kwa sababu ya kuwa hana nguo ya kutosha, anaweza akaswali akiwa amefunika, lakini kitovu chake kisionekane, kitovu kisionekane. Lakini kikamilifu mwanaume anatakiwa akiswali aswali akiwa haonekani mabega yake. Mtume sallallahu hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah radhiyallahu anhu alisema, qama rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alisimama mtu akaenda kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, fasalahu an salati fi thawbi alwahid, huyo akamuuliza kuhusu hukumu ya mwanamme kuswali akiwa amevaa nguo moja, akiwa amevaa nguo moja, hana nguo nyingine, nguo moja tu hiyo peke yake. Faqala, Mtume akasema, awa kullukum yajidu thawbaini, hivi kwani nyote mna uwezo wa kupata nguo mbili? Kwa kumaanisha kuwa ikiwa Muislamu atavaa nguo mbili ndio bora zaidi kama na uwezo huo, lakini kama hana uwezo, kwa mwanaume akavaa nguo moja ya mtosha, bora ile nguo iweze kufunika mahala ambapo anatakiwa apafunike. Na mahala penyewe tumeeleza kuwa ni kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu, hiyo ni kwa uchache, lakini kikamilifu ni kuanzia kwenye magoti mpaka mabega pia yafunikwe. Na nguo ambayo Muislamu anaivaa akiwa kwenye swala, na hasasa mwanaume tunapomzungumzia, inatakiwa iwe ni nguo ambayo si nyepesi sana, yani si transparent ya kuna iona kwa ndani kiasi cha kuwa unaona mpaka mwili wa mwanaume yule aliyevaa, na ule mwili wake pia hajafunika na chochote, kwa hivyo unaona mwili wake kabisa ulivyo. Haifai iwe hivyo. Kama vile pia ile nguo haifai iwe membana sana, iwe membana sana pia haifai. Kisha ile nguo pia haifai iwe ni fupi fupi, kwa maana kuwa amevaa mfano suruali alafu na shati ni fupi kiasi cha kuwa akirukuu shati na suruali vinaachana, hapo kwa mgongo kunaonekana. Si vizuri Muislamu kuvaa nguo kama hiyo. Na kuna wanaovaa hivyo alafu anakuja msikitini. Kwa hivyo akitaka kurukuu lazima tena avute ile shati ama t-shirt chini ndio saa rukuu, na bado hivyo hivyo unapata akirukuu ama akisujudu vinaachana suruali na nini na shati ama ni t-shirt. Kwa hivyo vazi kama hilo kwa Muislamu kuvaa mwanaume akija nao msikitini si vizuri. Bora zaidi ni Muislamu avae kanzu. Aisha radhiallahu anha alisema, kana ahabbu thiyabi ila rasul alqamis, nguo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kuvaa akiswali ilikuwa nini? Ni kanzu. Na wakati wote pia alikuwa Mtume alikuwa akivaa kanzu, lakini kuna wakati alikuwa akivaa nini? Kikoi na shuka. Alikuwa akivaa kikoi na shuka Mtume, na hilo ni jambo ambalo pia la kubalika. Muislamu anaweza akavaa kikoi na kisha akavaa juu, hata kama ni shati ambayo ni ndefu ambayo haiwezi ikaonesha uchi wake akiwa amerukua ama amesujudu. Kwa hiyo itakuwa si makosa, lakini bora zaidi ni ikiwa Muislamu atavaa vazi la kanzu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, Enyi wanadamu, vaeni vazi lenyu zuri ambalo ni pambo. Na hapa pambo manake ni pambo katika sheria, yani sheria inapenda kabisa vazi ambalo ni nzuri, ambalo ni kanzu. Enda kuli masjid. Na hapa masjid manake ni swala. Kwa hivyo hapa Allah anasema tuvae vazi ambalo lastiri uchi wetu kikamilifu wakati tunapoenda kuswali, na ni vazi ambalo lapendeza kisheria Muislamu kuvaa anapoenda kuswali. Na bila shaka vazi ambalo ni bora zaidi kwa Muislamu ni kuvaa kanzu. Kwa hivyo leo tumehimiza Waislamu kuvaa nguo ambayo anahakikisha kuwa inafunika uchi wake kikamilifu, na ni kwa sababu ya kuwa bila hivyo itakuwa swala haikubaliki. Uchi wa mwanaume ni kuanzia kwenye mabega mpaka kwenye magoti. Kwa ni makosa mtu kuswali na vesti. Vesti yani ile nguo ambayo kuna kamba tu imepita kwenye bega, alafu kisha baadaye makwapa yote yako wazi na kifua pia kiko wazi hivyo, alafu pia mgongo uko wazi, yani si vizuri. Lakini kwa yule ambaye hana isipokuwa hiyo, ikiwa vesti yake itakuwa imefunika kitovu, akiswali swala yake nasihi. Lakini Muislamu anaposwali anatakiwa akishe kuwa amefunika mabega yake, ndipo aje kwenye swala. Halafu na pia nguo iende chini mpaka kwenye magoti. Ama kwa mwanamke ni mwili mzima, isipokuwa nini? Viganja na uso, isipokuwa viganja na uso. Kisha sasa hiyo nguo ambayo itakuwa umeivaa sawa sawa ni kwa mwanamke ama kwa mwanaume, iwe ni nguo ambayo ni pana, isiwe imembana yule aliyevaa. Pili, iwe ni nguo ambayo si shafafu, yani si transparent au ioni ndani. Pia iwe ni nguo ambayo si laini sana, iwe ni nguo ambayo ikiwezekana, bora zaidi iwe ni nguo nzito. Lakini pia nguo ambayo anaivaa isiwe ni fupi kiasi cha kuwa ana kirukuu inafunguka, inawacha baadhi ya sehemu katika mwili wake inabakia wazi. Pia nguo hiyo inatakiwa isiwe ni nguo ambayo ni nguo inayofanana na vazi la wanawake, ikiwa aliyevaa ni mwanaume, ama mwanamke avae vazi la mwanamume, hiyo ni makosa. Kwa ni makosa kwa mwanamume kusema kuwa kwa vile yuko nyumbani anavaa tu leso alafu anaswali nayo, anasema ni kikoi. Leso si kikoi. Ama kwa mwanamke avae kikoi cha mwanamume alafu anaswali anasema kuwa ni vazi la hasa kala. Mtume amelaani mwanaume mwenye kuvaa vazi la mwanamke na mwanamke mwenye kuvaa vazi la mwanaume. Lakini pia nguo ambayo mwanaume anavaa anatakiwa avae nguo ambayo si nyekundu kwa mwanaume, si nyekundu wala si yellow. Hizo rangi mbili kwa mwanaume si vizuri kuvaa nguo aina hiyo, piwa ani plain. Lakini ikiwa ni nguo nyekundu imechanganyika na rangi zingine hakuna makosa, ama yellow na rangi zingine pia hakuna makosa. Lakini kwa mwanamke anaruhusiwa kuvaa rangi yote hiyo. Pia ni makosa kwa Muislamu kuvaa nguo ambayo ni katika nguo mahsusi ya wasiokuwa Waislamu. Yaani mfano tuchukulie kuwa umevaa nguo ambayo ina msalaba, alafu nakuja nayo kuswali msikitini, ni makosa kufanya hivyo. Wachia Wakristo nguo hizo wavae wakienda kanisani, naelewa. Kwa hivyo ama mtu avae nguo ambayo wale waganga huvaa wakienda kugangua, alafu nakuja nayo kuswali. Sasa unataka tukuchukuliaje? Umekuja pia kugangua hapa watu au umekuja kugangua msikiti? Sasa vazi kama mavazi kama hayo. Ama mtu avae nguo ambayo haina heshima na adabu. Mfano mtu anavaa, unashangaa huyu sasa anaenda kucheza mpira ama anaenda mazoezi ama anaenda kuogelea. Yaani kuna baadhi ya mavazi ambayo kwa hakika ukivaa ni mavazi ambayo si ya ibada, ni mavazi ya michezo mfano. Naelewa? Na hii kila vazi huwa lina heshima yake. Unapovaa vazi mahala ambapo ndo pake, hauwezi ukapata mfano polisi eti yu katika zamu yake alafu eti anavaa jezi la mpira, alafu eti anasema sasa ana bunduki yake, ana nini, ameshika doria na anazunguka akisema kuwa sana yuko kazini, na huko ukimwona yuko na kinyasa ama hata kama ni trikota, alafu eti na nini, hawezi. Ataambiwa wewe hauna heshima na kazi yako.
Hivyo hivyo pia mchezaji mpira huwezi ukamwona amevaa nguo ambayo si ya kucheza mpira alafu anaingia nao uwanjani alafu akubaliwe. Hivyo hivyo pia nini, Muislamu anatakiwa anapokuja mbele ya Allah ajitahidi kuvaa nguo ambayo inalingana na pale mahala ambapo anakuja, nguo ya heshima na adabu. Na ndio sababu hata unapata kuwa hao wanasiasa wakati wa kufanya kampeni barabarani wanavaa nguo za kawaida kawaida, lakini sasa akiingia ofisini nampata kuwa amedunga suti yake na tai na nini, yani kuonesha kwa sasa mimi nimekuja hapa lazima niheshimike kwa kazi yangu. Lakini akitoka hapo ndio sana vaa nguo za mtaani sasa. Na hiyo ni kuonesha nini? Yaani kila mahala panatakiwa papewe heshima yake. Na moja katika mambo yanayoonesha heshima mahala pale ni vazi utakalovaa. Ni vazi utakalovaa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa Muislamu kulizingatia. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.